Kitakachofanya ufunge, usifunge uombe.
Oh yes.
Hata kama store imejaa, ni store ama ni cupboard, utaomba. Kwanza wale hamukufunga muombe. Hata we utaomba. Utaomba by fire. Hapa silei viwete ambao hawaombi. Hapa sitalea viwete vya kiroho. Lazima ukuwe kisirani kama mimi. Na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni ndugu zangu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni dada zangu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni mchungaji.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni shosho yangu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni nyumba yangu.
Kabisa.
Sema ole wao.
Ole wao.
Watendao maovu.
Watendao maovu.
Wanifanyiao mabaya.
Wanifanyao mabaya.
Maandiko inaniambia yeye ni Mungu mwenye akili, naye ataleta uovu, wala hatayatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya. Ninaomba waliokutendea mabaya, Yesu asiondoke kwa nyumba zao. Watu wa kwenu waliokutendea mabaya, waliokunenea maovu, waliokupiga vita, ninaomba Yesu asiondoke kwa nyumba zao. Sema Yesu, usiondoke kwa nyumba zao. Sema Jehova, wala usibadilishe maneno yako kwa watendao maovu. Sema yeye. Shakatalabozaya. Bando, banda ya Abulo, inaitwa abulo. Ni wao nyinyi mnaonanga. Wale wao nyinyi mnaonanga abulo. Mimi hata uniulize mmoja
Ingia akachukua kitu chako, uliyegharamika na pesa yako. Mungu asiondoke kwake. Mungu asimuondokee. Mungu amutembelee. Yesu amutembelee. Sema amen.
Aliyepepa nguo yako, ninaomba Mungu asimuondokee. Hata mimi si nilibebewa tu ile
usiku na mchana maovu kwake.
In Jesus' name. Wanaiba ni nguo za watoto. Yaani, wataibanga na wanarudisha ama wanaenda, ama ni heri waende wakatupe huko kwa shimo ya kware. Na
sema, hao miungu wa mbali waliokataa Mungu wangu, maana wamesongea karibu na mimi ili waone Mungu wangu akifanya kazi. Elijah akasema, ninatangaza wakamatwe na kusiokoke mmoja. Sema wakamatwe.
Fungua bingwa ngeya ukamata ndege. Fungua sindwani ya Yesu. Sema hata mmoja asiokoke. Wewe unafikiria Mungu anasema hataondoka. Na kama ataondoka, ata make sure kutika mwe kana avonoka. Kutika mwe kana avonoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa Kiembu wanasema nini? Kusio na mmoja hata ataponyoka. Kitambo atoke Mungu kwa hiyo nyumba, amake sure amewaonana na wao. Omondo komondo. Walisema hivyo Wajaluo ama ni Wajadhi? Kufunikwa hizi vitu. Vatikavonokeo na kamwe. Baada ya hayo mambo yote nikaona kanisa usiku wa leo imejaa kabisa. Na nikaona mke wa mtu amekaa kule nyuma, hata yeye ameunganika na shishi. Nikasema, "There is Salakota."
Nikawaona wako kule kabisa, nikizunguka.
Nazunguka kabisa. Nikapata yake kabisa kwa ukie na ciana ciothe kwanza. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema glory. Na juu ya msanda wa hao Watendao maovu. Anasema juu ya nyumba yao watendao mabaya Mungu asiondoke, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu. Sikia, mchawi ni mwanadamu si Mungu. Noregwa noranyita tuli hamwe. Muganga ni mwanadamu si nani?
Si Mungu.
Nabii wa mbali Ni mwanadamu si nani?
Ah, ni mwanadamu. Si Mungu.
Shosho ni mwanadamu si nani? Babu ni mwanadamu si nani? Ango ni mwanadamu si nani? Ah, hisi ujivunie kwa maana una Mungu ambaye si mwanadamu.
Si ujivunie kwa maana unaye Mungu ambaye si mwanadamu.
Hao ni wanadamu. Onazuma unzikata no wanadamu. Wanadamu nye mitambo abalo azibika mitambo hawa kilomo. Ona simu nitambo.
Na 10.
Aha.
Do not grant the wicked their desire, O Lord. Do not let their plans succeed, or they will become proud. Let the heads of those who surround me be covered with their trouble their lips have caused. Let burning coals fall upon them. May they be thrown into the fire, into miry pits, never to rise again.
Hallelujah. Sema amen. Najua hiyo ameipewa akiwa hapo tu. Asante. Injili ya kuconnect hiyo mapema ndio best.
Ndio best.
Nani atasoma kwa Kiswahili?
E Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake,
Eh Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake,
usiifanikishe hila yake,
usifanikishe ila yake, Wasije wakajiinua.
wasije wakajiinua. Nao wainuapo vichwa watu wanaonizunguka,
Nao wainuao vichwa wanaonizunguka,
madhara ya midomo yao yawafunike,
madhara ya midomo yao wacha iwameze,
makaa ya moto yawaangukie, watupwe motoni,
Makaa ya moto iwaangukie,
na katika mashimo wasipate kusimama tena.
Na katika mashimo wawekwe kule wasipate kusimama tena. Sema, "That is my word."
That is my word.
Na hii tunahubiri hapa zinaingia na hivyo. Mungu asiondoke, yani asiwaachilie watendao maovu juu yako, watendao mabaya juu ya watoto wako. Wamisri ni wanadamu tu, bali Mungu si mwanadamu. Na farasi zao ni wanyama wala si roho. Ay, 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 ay. Farasi wao ni nini? Ni wanyama, si nini? Maana Mungu ni roho. Kwa hivyo farasi wao kama ndio wanatumia kufika kwenda mbali, maana roho anaendanga mbali, au si roho, ni wanyama. Sema uchawi wao tu ni miungu.
Uchawi wao ni miungu.
Uchawi wao na nguvu. Maneno yao ni powerless. Amen. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka. Nao wote pamoja watakoma. Maana Bwana aniambia hivi, mwana simba yu juu wa mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpinga, lakini hatiwi hofu na sauti zao.
Amen.
Usitiwe hofu.
Amen.
Sema sitatiwa hofu.
Sitatiwa hofu.
Sema sitauziwa uoga.
Sitauziwa uoga.
Ungekuwa ni wewe mimi saa hii hata kama vile simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpinga, lakini hatiwi hofu na sauti zao. Ni wengi wamekusana, ni wengi wameungana, lakini Mungu haogopi wingi wa mwanadamu. Mungu haogopi magari ya mioto, kwa maana yeye ni Mungu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakiitwa ili kumpinga, lakini hatiwi hofu na sauti zao. Ninaomba usitiwe uhofu na mipango yao mibaya kwako. Usitiwe hofu na maneno yao. Usitiwe wasiwasi na kile walisema kwa maisha yako. Kuna dada hapa anaitwa